J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Aprili 29, 2024 kwenye Sports Info, zile tetesi za kisoka, taarifa za kisoka, update mbalimbali ndicho kitu ambacho nakuletea. Joseph Guede ameendelea kuwa na kiwango kizuri cha ufungaji au upachikaji wa mabao ndani ya kikosi cha Young Africans, na imekuwa ni faraja sana kwa mashabiki wa soka ambao ni wa klabu ya Young Africans. Na kikubwa zaidi walikuwa wakibezwa hapo mwanzo wakati Joseph Guede hapachiki mabao, ikiwa yeye ndo ambaye anakuja kuvaa viatu vya striker aliyoondoka Young Africans Hafizi Konkoni alipompisha katika dirisha dogo la usajili. Lakini hayo yote yanatengenezwa kutokana na msimu uliopita Young Africans walikuwa na striker ambaye alikuwa anapachika mabao kwa wastani mzuri, Fiston Kalala Mayele, kinara mabao ambaye alimaliza msimu akiwa na mabao 17 akichuana na Saido Ntibazonkiza. Wakapita mastriker kama Hafizi Konkoni, lakini pia sasa hivi yupo Joseph Guede. Sasa Guede baada anaingia Young Africans ilikuwa ni story kubwa sana kwamba anaweza kuja kuwa mbadala mzuri, lakini kitu kikubwa kwamba zile mechi za mwanzoni alikuwa hashindi. Mmoja kati ya wachambuzi ambao walikuwa wakimsifia siku zote kabla hata hajatia kamba na jina lake lilipotangazwa tu kujiunga na klabu ya Young Africans alikuwa ni Hans Rafael. Hans Rafael hakuishi kumsifia Joseph Guede siku zote, na tulishafanya naye interview. Mbali na kufanya naye interview, amekuwa akizungumzia vitu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, akimwandika vizuri sana Joseph Guede. Kila kitu anakizungumzia kwa uzuri zaidi kuhusu Joseph Guede. Lakini kikubwa zaidi, Joseph Guede sasa hivi performance yake imeanza kuwa vizuri, ana wastani mzuri sana upachikaji wa mabao. Hans Rafael leo ameamka na kuandika waraka kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwakumbusha mashabiki wa soka, akiwakumbusha Watanzania kuhusu upachikaji wa mabao wa Joseph Guede, ikiwa ni uwiano mzuri kwa yeye upande wake anauona. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo. Hans Rafael leo ametupostia kupitia Instagram picha ya Joseph Guede, then akimsifia akisema anaitwa Joseph Gnadu Guede, mwamba yuko on fire kweli kweli. Alisajiliwa na Yanga mwezi Januari na tangu hapo amefunga goli 7 muhimu kwenye mashindano yote. Kafunga goli la 4 dhidi ya CR Belouizdad na kuwavusha Young Africans, kafunga goli 2 dhidi ya Polisi na kuwavusha Young Africans, kafunga goli 1 dhidi ya Simba na kuwapa ushindi wa 2-1, kafunga goli 1 dhidi ya Coastal na kuwapa ushindi Yanga, kafunga goli 2 dhidi ya Singida na kuwapa pointi 3 muhimu Yanga. Sio kwamba anafunga tu, bali huyu jamaa ana bahati ya kufunga goli muhimu na zenye maamuzi kwa Yanga. Huko nyuma amewahi kufunga goli 10 kwenye mechi 28 akiwa FAR Rabat, na huko ndio msimu wake bora tena, alikuwa bado kijana mdogo mwenye miaka 25, lakini sasa hivi tayari ana goli 7 tena akiwa kaingia Januari. Tukumbuke huyu bwana kabla hajasajiliwa na Yanga alikaa nje ya uwanja kipindi cha miezi 4 bila kucheza mpira wa ushindani. Hii ni baada ya kuachwa na klabu yake ya Uturuki, hivyo alikuja Tanzania bila match fitness. Guede anajua kufunga nyie, akiwa anamsifia Joseph Guede. Hayo maoni ambayo ameandika Hans Rafael, kile ambacho Joseph Guede hivi sasa anakideliver kwa klabu yake tangu ambapo alipomsajili, anaingia dirisha dogo la usajili ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Maoni yako ni yapi kuhusu performance ambayo anaionyesha Joseph Gnadu Guede tangu alipoingia ndani ya klabu ya Young Africans? Tuliona wakati mechi zake za mwanzoni alikuwa hana bahati ya kupachika mabao, yakatokea maneno mengi sana kwa wachambuzi wa soka na mashabiki kama kumdisvalue hivi, lakini hivi sasa amekuwa akithibitisha kwamba yeye ni nani na amekuja kufanya kazi gani ndani ya Young Africans. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam, na tuko Wazi kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 4 za usiku. Fika leo katika saluni yetu tawi lolote lile Dar es Salaam ujipatie huduma bora kuanzia Buguruni Rozana pale mkabala na kuteza polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Mali Asili Kigamboni, Big Shango ndani ya shele ya Camel Oil Kigamboni na Kibada Shule pale Kigamboni. Tunanyoa nywele kwa bei nafuu kabisa 2000 za Kitanzania na kuosha bure. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, tunafanya steamer. Mbali na hapo tuna huduma za kike, tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania, tuna blow dry kwa shilingi 3000 na simple makeup ni shilingi 5000 tu za Kitanzania. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex, J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.